Asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kama Zuchu ameifunga akili ya Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz wa sasa hivi ni tofauti kidogo na Diamond Platnumz wa 2021 pale 22. Kuna utofauti mkubwa sana ambao utautambua kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini watu wengi wanasema kwamba haya yote yametokana na Zuchu. Yani Zuchu amembadilisha sana Diamond Platnumz ambaye tunamuona sasa hivi. Unajua Diamond Platnumz wa zamani watu wengi wanasema kwamba alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye anajali sana watoto. Ilikuwa ipite muda mrefu bila Diamond Platnumz kwenda South Africa, ilikuwa ipite muda mrefu bila Diamond Platnumz kwenda pale nyumbani kwa Hamisa Mobetto na kwenda kumsalimia mtoto wake huyu. Lakini sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo vimebadilika, na jambo kubwa kabisa ambalo limebadilika ni hili jambo ambalo Zuchu amelifanya juu ya mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Zamani Diamond pamoja na mtoto wa Hamisa walikuwa na mahusiano mazuri kabisa, ijapokuwa kuna story mbalimbali ambazo zinasema kwamba yule si mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa asilimia kubwa sana mimi naamini bado kwamba yule pengine ni mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu angekuwa si mtoto wa Diamond Platnumz, Diamond kwa mdomo wake angeposti kabisa kwamba sasa hivi kwamba Dylan sio mtoto wangu. Lakini kuna vitu mbalimbali ni kama Diamond Platnumz anatupa chenga hivi, hajawahi kwenda straight kabisa kwamba huyu si mtoto wangu. Basi hapo bado tuna imani kwamba pengine Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, ijapokuwa kuna vitu ambavyo pengine havijakaa sawa, lakini Diamond Platnumz na Dylan pengine ni mtu na mtoto wake. Sasa Hamisa ameanza kufanya vitu mbalimbali kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana kuwa mbali kabisa na huyu mtoto. Sasa Hamisa anazidi kuposti video mbalimbali ili tu kumuonesha Diamond Platnumz kwamba mtoto wake anaendelea salama, ijapokuwa Diamond Platnumz hajawahi kabisa kuonesha ile haja ya kujua kwamba mtoto wake anaendeleaje. Na hii yote ni baada tu ya Diamond Platnumz kuingia katika mahusiano na Zuchu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanadai kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anajidai yuko busy sana kwa sababu tu ameingia katika mahusiano na Zuchu. Basi kupitia akaunti ya Snapchat ya Hamisa Mobetto anaona isiwe kesi, kwa nini asimuoneshe Diamond Platnumz namna ambavyo mtoto wake yupo sasa hivi, namna ambavyo mtoto wake anazidi kukua vizuri kabisa. Unajua sasa hivi ni kama zaidi ya mwaka mmoja hivi Diamond Platnumz pamoja na Dylan hawajakutana kabisa. Hivyo Hamisa anatuma hizi video kwa lengo tu la Diamond Platnumz kuweza kuziona hizi video na kuona kwamba mtoto wake sasa hivi anaendeleaje. Kuna video moja ambayo Hamisa ameiposti ikiwa inamuonesha yeye pamoja na Dylan wakiwa wanacheza vizuri na wana furaha kabisa, lakini watu wengi wanasema kwamba hii video Diamond Platnumz itabidi aweze kuiona na aweze kukaa chini kujifikiria kwamba mtoto wake anakosa namna gani ile furaha ya baba, ile michezo ya hapa na pale ya baba na vitu kama hivyo. Mtoto huyu anastahili furaha ya Diamond Platnumz, anastahili michezo mbalimbali ya Diamond Platnumz. Hivyo ndio maana watu wengi wanadai kwamba kama huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz itabidi akae chini na kujifikiria kwamba kwa nini asirudi kwa mtoto wake na waweze kuendelea kuishi kwa furaha kabisa pamoja na amani, kuliko kuishia kuonana Instagram, Snapchat na vitu kama hivyo. Inakuwa ni jambo ambalo alipendezi kabisa. Bwana, tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima hii ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na watu wengi wanasema kwamba chanzo ni Zuchu, kwa sababu kabla ya Zuchu Diamond Platnumz alikuwa vizuri tu. Diamond Platnumz alikuwa anaenda huku na huku kuangalia kwamba mambo yake yanakuwaje pamoja na familia yake, lakini sasa hivi ni kama anajificha hivi. Nikushukuru sana, andika komenti yako hapo chini. Asante.